Na mtu anatembea katika pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikampa tabu, nani anatembea peponi? Hali ya kuwa twajua watu wote mpaka wafe ndio waingie peponi. Huyu anatembea ni nani? Jibril alayhi salatu wasalam ndiye aliyekuwa naye pale, mwalimu wake, akamuuliza nani anayetembea katika pepo ya Allah? Jibril anamwambia hadha rajulun min ummatika, huyu ni kiumbe katika umati wako, ni kidume yuko ndani ya umati wako. Mtume akataka kujua ni nani, akaambiwa huyo ni Bilal ibn Rabah, huyo ni Bilali mwana wa Rabah, ndiye anayetembea katika pepo, yuko ndani ya pepo anatembea. Mtume Muhammad likampa tabu suala lile, wakaenda safari yao mpaka mbinguni, wakamaliza, wakarejea. Mtume analo linampa tabu, Bilali yuko duniani, kwa nini anatembea ndani ya pepo? Alipofika ardhini akakutana na Bilali, akamwambia, Bilali, inni sami'tu haraka khutuwatika fil janna, nimesikia hatua zako peponi. Li ayi amalin ta'malu ya Bilal, unafanya ibada gani Bilali? Ni ibada gani unaifanya? Mtume anashangaa. Bilali fastahya an yaqula shay'an, akawa anaona haya kusema jambo kwa Mtume Muhammad. Akiangalia utukufu wa Mtume anamuuliza yeye, mkiumbe dhaifu, si mtume si chochote, mtumwa aliyenunuliwa na Abubakari na akakombolewa, yeye ana lipi kubwa la kumfanya aulizwe na mtukufu wa daraja? Pale Mtume akamsisitiza amweleze, na Mtume akapata jawabu la Bilal. Bilal akamwambia, la'alli rajulun mudimu lilwudhu, huenda mimi kwa sababu natumia sana nafasi yangu kuchukua udhu na kudumu nao na ninakuwepo katika ibada muda wote, ndiyo labda hiyo. Mtume akamwambia hilo ndilo limekufikisha huko. Sasa angalia leo kukaa hapa thawabu yake ni kubwa mno, lakini mtu salamu alaikum amekwenda. Tunakubali kuna adhar, lakini leo tukubaliane sisi humu ndani, yako maeneo kadhaa, si mimi wala wewe, unaweza ukasimama mpaka chakula kinapita, ima mkutano wa siasa ama uwanja wa mpira. Siku wanacheza hapo Yanga, watu walikwenda asubhi, hawakuswali dhuhuri wala alasri mpaka magharibi wako pale, na wengine bado wameendelea kuweko, wanasubiri tuwape mikono wachezaji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndio shughuli yetu. Kwa hiyo mimi nimalizie kisa kimoja ili tuondoke. Nilipata kusema mimbari ya Mtume ilikuwa ni khashabun minan nakhli, ni kigogo cha mtende pale Madina. Anapanda Mtume kwenye kigogo cha mtende kizuri, anatoa khutba kwa muda mrefu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wenye kumpenda wakaamua wamtengenezee mimbari nzuri, wakaitengeneza. Siku kama ya leo Mtume anakuja anapanda kwenye ile mimbari, ina ngazi tatu. Akapanda Mtume ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasimama na kuhutubia watu. Acha kigogo kilie, kitoe kikite kilio, kikaa kinaunguruma. Fakana yathuru wa yaghuru kasauti athauri, kama gombe kinalia. Mtume anakisikia kinaunguruma kigogo. Mtume sallallahu alaihi wasallama akakifuata, akakishika, akakiomba kitulie. Baada ya kumaliza, Mtume akashuka akasimama kama hapa, akasema lau taraktuhu, laiti ningelikiacha, la swaha ila yaum alqiyama, kingelia paka siku ya Kiyama. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipendwa paka na vigogo, miti. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudanuhu fi ilmin wala karami, aliwazidia mitume wote fi khalqin, katika umbile lake, wa fi khuluqin, na katika tabia yake, walam yudanuhu, hawakumsogelea, fi ilmin wala karami, katika elimu yake wala makarama. Mtume Muhammad alikuwa na makarama. Salu ala nabi. Ndugu zangu Waislamu, anapozungumzwa mtume si hatuzungumzi kiumbe wa kawaida, ni kiumbe mtukufu mkubwa, na haya ni kwa mukhtasari sana, yako mambo mazito sana.
Na kuombeni ndugu zangu mliokuwa hapa, sina ya kusema zaidi mliosikia, naomba tuyafuate, tuyashike, tumpende Mtume si kwa maulidi na kupiga dufu, tufuate nyenendo zake Mtume Muhammad. Aswaliwe katika majumba yetu, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wasallim. Hakuna makubwa. Basi ukisikia tupendo Mtume basi wadhani watu wanakwenda pale basi ndio hayo watafanya wenye kufanya. Wewe kama wewe hauna daidani hiyo, tabia hiyo, mswalie Mtume nyumbani kwako, kwa sababu kumswalia Mtume kunaponya maradhi, kumswalia Mtume kunapandisha daraja, kunaleta uchumi, kumswalia Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Naomba.